So tunafahamu bado kuna ugomvi mzito kati ya Diamond Platnumz na Ibra. So Ibra alikuwa ni mmoja ya wasanii wa lebo ya Harmonize Konde Gang, lakini pia hii issue bana, kuna namna kama Diamond Platnumz aliweza kuingilia kati. So raundi hii Mange Kimambi naye ameingilia kati. Sasa kuna moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram. So ujumbe huo ulikuwa unasomeka hivi: kwa vile mmeomba sana niseme kitu, huyu dogo sijui what his plan, ila angerudi nyuma aangalie Harmonize alivyokuaga kipindi kile anatoka WCB. Harmonize hakumchamba Diamond Platnumz mpaka alipompa zile milioni 600 ndipo alipoanza kulalamika public na kumchamba Diamond. Kabla ya kuwa na hiyo hela hakumchamba bosi. Sasa huyu dogo anavimba, pesa bado hana ya kulipa. Kwa maneno aliyomtolea Konde jana, sidhani kama atasamehewa chochote kwenye hiyo hela. I know for a fact, ingekuwa ni mimi umenipaka hivyo, I say utalipa every cent on that contract. Watu waongee na dogo asivimbe sana mpaka atakapopata solution ya tatizo lake ndio aanze kumchamba Harmonize. Kuhusu Diamond Platnumz kuingilia, huwezi kumlaumu yeye, pia Hamo alimsumbua. I'm sure kafurahi kuona Ibra anamsumbua. Mimi mwenyewe ningekuwa Diamond ningecheka mpaka nidondoke chini. Sasa kwa nini yeye akae kinyonge? Nilichoshangaa ni baada ya Hamo kumjibu, machawa wanamjibia hapana, bosi wenu kaamua kuingia kwenye beef, basi apambane mwenyewe. Na wewe Baba Levo, huyo Makonde unamjua, una mdomo mrefu alafu ukidundwa unakuwa kama demu, unakimbilia polisi. Badala upambane kiume. Mtoto wa kiume uliyekamilika unapigwaje na mwanaume mwenzio alafu unakimbilia polisi? Badala uchape limwili likubwa. Kisha Mange Kimambi akaweka emoji za kucheka sana. Kenzo na Keanu tu wanajua lula za humu ndani. Ukipigwa shule kabla ya kwenda kuripoti lazima uzichape kwanza, ndo kaseme kuwa ilikuwa self defense. Ndani kwetu ni mwiko kupigwa, alafu unasimama wima unasubiri kwenda kushtaki. Yani wanangu wanajua you are never start it but you are always finish it. Yani bora ushindwe ngumi shule, ila sio upigwe usubirie kwenda kushtaki. Mabiuri wanawajua wanangu, you can't build them. Ibra, siku ukitaka kufunguka ni cheki dada yako, tutakulipa vizuri, ufunguke, utoe yote ya moyoni, utuambie vizuri ulivyoitwa chumbani ulijibu nini. Hii ishu inanipa wasiwasi, au labda Konde alivyochati na Zuma udaku akamtumia Dudu, labda alikuwa anajua nini wa kiume. By the way, issue ya Zenji ni kweli. Hii ni chati yangu na mbea mmoja aliyekuja kunipa stori ya private jet ilivyolipwa, ni vile sikumwamini tu, na pia alikuwa hajui kuandika kitu kikaeleweka, nikapoteza story. So umeona hapa Mange Kimambi baada ya kuingilia huu ugomvi, yeye anadai kuwa kama Ibra akitaka kufunguka, afunguke, atoe yote ya moyoni, aongee vizuri alivyoitwa chumbani na Harmonize alijibu nini? Alafu pia Mange Kimambi amesema kuwa atamlipa vizuri. So vitu kama hivi hapo. Mdau, sijui utakuwa na kipi cha kusema kuhusiana na hii. So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Nikukumbushe pia usiache kusubscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.